Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo hii watu wa TBS, watu wa TIRDO, watu wa SIDO, watu wa viwanda wa Wizara ya Viwanda na Biashara wako ofisini kwangu saa hizi kwa ajili ya kurasimisha Karandarugo, kwa ajili ya kurasimisha Akabanzi, kwa ajili ya kurasimisha Kalinye. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa sababu 80% ya nyumba za wilaya ya Karagwe, kila nyumba ndani ina Kalinye. Lakini wengi hapa waliosoma, hata huyu, wamesomesha kwa Akalinye. Sasa tumesema ifike mahala hii Akalinye iende ipimwe. Watu wa TBS wapo, watu wa TEMDO wapo, watu wa TIRDO wapo, watu wa SIDO wapo, BRELA wapo, TanTrade wapo, wapo kwa ajili ya kurasimisha. Kwa hiyo mtazalisha kwa wingi, tunatengeneza kiwanda. Wengine wamekuja hapo wameonja hata kuonja hapo vipi?
Si Frederick Kapere natoka kijiji cha Busindi. Nimekuja hapa kwa mkuu wa wilaya kwa maelezo ya fursa ya gongo kuwa halali. Japo nyuma tulikuwa tunakimbizwa, tunafanya nini? Kama mimi hapa kimbizwa sana miezi za nyuma, hata miaka kama 10 iliyopita, lakini nafurahi sana ndio kimeleta hapa kukuta niko huru kwa ukuzaji wa gongo. Hii fursa itasaidia sana kwa sababu tunasomesha watoto kupitia gongo, tunafanya mambo mengi kupitia gongo, kila kitu kwenye gongo. Zamani tulikuwa tunapata shida kwa kukimbizwa, unapika gongo, wanakimbiza mara polisi, mara hii wanakunyang'anya hiki. Lakini sasa hivi nafikiri kila mtu atakuwa vizuri. Kwa sasa hivi fursa kwa vile ishapatikana, nafikiri tutajitahidi na hizi mvua zinazonyesha tutapata hata madumu kama matano. Zamani ulikuwa ni unaandaa ndizi kali, lakini unashinda jinsi ya kuzipika na kuziandaa kwa sababu ya kutokuwepo na fursa. Mara unazipika, mara unaziandaa, polisi anakamata, kwa hiyo tulikuwa tumeshaachana navyo.
Kwa jina naitwa Metisela Matayo, ni mtengenezaji wa waini inayotokana na ndizi inaitwa Sanoa Wine. Sasa tungependa watu walime ndizi kwa wingi, na tunaona waheshimiwa wameamua hata hii pombe yetu ya Konyagi ambayo ni gongo inayotokana na ndizi pia wameamua kuirasimisha iwe rasmi, watu waweze kuitumia bila woga, bila nini. Sasa ningependa Wanyambo tuchangamkie fursa ya kulima ndizi na kutengeneza viwanda vinavyotokana na ndizi zetu, tutengeneze waini na pia tutengeneze gongo inayotokana na ndizi. Tuitafutie vibali vya TBS kwa sababu sasa hivi sio haramu tena, ni halali. Viwanda kwanza, vijana watalima ndizi kwa wingi na yenyewe ni sehemu ya ajira. Pia watapata soko la ndizi kwa sababu watu watatengeneza viwanda, na wakishatengeneza viwanda tayari lile soko la ndizi linapanda zaidi. Mimi ninazalisha waini kutokana na ndizi, lakini sio kwamba ndizi zote nina uwezo wa kuzimaliza. Waini yangu inapendwa, lakini Wanyambo wana ndizi nyingi ambazo hawana soko zuri. Sehemu ambako wanaleta ni kwangu mimi, ninatengeneza waini ya Sanoa, lakini halitoshelezi. Kwa hiyo atakapopata fursa ya kutengeneza na viwanda, tutakapopata fursa ya kutengeneza na viwanda vingine vya gongo, tukaiboresha ikapata TBS, basi zao letu la ndizi litapata soko zaidi.